God, before you think about to lay him down, you're supposed to think about, find it now.
Kabla hujawaza kumshusha aliye juu, kwanza fikiria, kwanza tafuta kujua huyu mtu ni nini kimemweka juu, ni nini kimemuinua juu.
This person, what has made him up? What has been raised him?
Usipojua utashindana na watu ambao Mungu ndo amewaweka juu.
If you don't know, you will be fighting that God that has made them to be up.
Utakapojaribu kuwashusha, utashushwa wewe.
When you try to let them down, you'll be drowned yourself.
Kama shetani hakuelewa nini kimemweka Mungu pale juu, hakujua kwamba Mungu hashushwi, anaweka mawazo.
That like a devil. I didn't know what was made God there up. He didn't know that God cannot be down. He put some things.
Ukisoma kitabu cha Isaya anasema nitapandisha kiti changu mpaka juu mbinguni, tazipita nyota za Mungu.
When you read the book of Isaiah, he said that you ride the chair until there in the heaven. I'll pass it through the stars of God.
Anaweka malengo, anasema nitamshusha Mungu chini na mimi nitakaa juu yake.
He put the desires. He says, I let God down and they'll be there upon up.
Shetani asijue anayeshindana naye ni nani, asili ya nguvu zake ni nini.
Satan didn't know that he's fighting with nature of his power.
Matokeo yake alishushwa, alishushwa kutoka pale alipo mpaka chini kuzimu, mpaka chini kabisa shimoni.
The effect is he was being drowned. He was being let everybody down from there where he is until down there, until they're down in the hole, in the pit.
Usipigane vita haujajua asili ya nguvu za mtu huyo ambaye unashindana naye.
Don't fight in a war that without no nature of the power of the one who are fighting with.